Wakati wa shambulio hilo la Gaza dhidi ya Israel, wanamgambo wa Kipalestina walijipenyeza na kuingia Israel na kujaribu kuchukua udhibiti wa maeneo ya Waisraeli. Mamia ya wapiganaji hao wa Kipalestina sasa wameuawa na makumi ya watu wenye silaha wameshikiliwa mateka, jeshi liliongeza. Israel ilisema hapo awali kuwa bado inakabiliana na wanamgambo katika maeneo manane. Habari zaidi zinasema kuwa jumla ya Wapalestina 313 wameuawa na karibu 2,000 kujeruhiwa huko Gaza kufuatia mashambulizi ya anga ya kulipiza kisasi kutoka Israel tangu Jumamosi. Hii ni kulingana na Wizara ya Afya ya Palestina. Kufikia sasa Waisraeli 300 wameuawa na makumi ya wengine kutekwa nyara, ubalozi wa Israel nchini Uturuki ulisema ukinukuu Wizara ya Afya ya Israel. Takriban watu 2,000 wanatibiwa hospitalini, 19 kati yao wako katika hali mbaya, ilisema. Hata hivyo, marais wa Uganda na Kenya wamelaani kuzuka upya kwa ghasia kati ya Israel na Palestina. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametoa wito wa suluhisho la amani kati ya Israel na Palestina, huku rais wa Kenya William Ruto akisema nchi yake inaungana na mataifa mengine duniani katika mshikamano na taifa la Israel na kulaani bila shaka ugaidi na mashambulizi dhidi ya raia wasio na hatia nchini humo. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Okul Julius. Usisahau kusubscribe, like, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozipakia hewani.